Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Njokilinyo TV. Utakuwa nami mtangazaji wako Didi Emmanuel Mwang'imba nikikuangaza katika masuala mbalimbali yaliyotokea hapa hapa Tanzania jijini Dar es Salaam. Leo tumeangaza kuhusu BODABODA, usafiri huu wa BODABODA ambao unategemewa na wengi waliokuwepo nchini humu Tanzania. Yamekuwa mengi ambao yamejiri na yamezuka kuhusu usafiri huu wa BODABODA, wengi wakisema kuwa BODABODA ni moja kati ya wanasababisha athari nyingi. Wengi husema kuwa BODABODA ni moja kati ya chanzo kikubwa cha hatari nyingi zinazotokea mtaani pamoja na barabarani. Mimi hapa Didi Emmanuel Mwang'imba nimeweza kuangaza, kuulizia na kutafanya utafiti juu ya swala hili. Je, ni ukweli? Tumeungana pamoja na BODABODA mbalimbali, tumewauliza wao mawazo yao juu ya swala hili.
Naitwa Elisha Edward. Ndio maisha. Sasa usiweba mizigo mikubwa na upate hela. Unaelewa? Unaweza kupata kazi kubwa ambayo ni mzigo mkubwa, lakini ukapewa hela nzuri ambayo ipo, unaweza kupata hesabu ya bosi, ukapata hela ya kula.
BODABODA wengi wamesema kuwa wao hawaoni kuwa kuna shida yoyote juu ya lawama hizo. Wao wanaona ni kawaida kwa kuwa wanafanya tu kazi yao. Ila bado katika mitandao mbalimbali ya kijamii tumeona kuwa kuna watu wameonyesha athari hizi ambazo tunaziona mtaani. Kuna baadhi ya watu wamefanyiwa vitendo vya kikatili kupitia BODABODA mbalimbali, na video hizi zimeweza kusambaa katika mitandao na nyingi tunaziona. Moja kati ya video hizo ni kama ifuatayo. Ila bado tuliweza kuongea na baadhi ya BODABODA walioweza kutupa maoni yao juu ya swala hili. Wameweza kujitetea pamoja na kulifafanua zaidi. Tupate kusikiliza mmoja kati ya BODABODA hao.
Naweza nikasema kwamba kweli nakiri kweli hicho kitu kipo. Kuna watu wanaotumia BODABODA kuiba, kuwaibia watu kwa kulia. Kweli inakuwa ni changamoto sana, changamoto sana, na sio BODABODA wote ambao wana tabia hizo, hapana. Na watu wengine pia wanatumia pikipiki tu za kawaida kufanya uhalifu hivyo, na wengine pia ambao sio ni BODABODA, ila mtu anaweza kuja kwa labda mimi kwa mfano mimi BODABODA nina rafiki yangu na rafiki yake, tuna tabia tofauti. Wakaja mtu akaja kuchukua pikipiki yangu akasema nina simu fulani, kumbe ndo anayekwenda kufanya kutumia hiyo pikipiki kwa uhalifu wake.
Baada ya kuona na kusikiliza mengi tuliyokuonesha, tuambie wewe ndugu mtazamaji, unaonaje na una maoni yapi juu ya swala hili kuwa BODABODA ni moja kati ya chanzo cha athari nyingi zilizokuwepo mtaani pamoja na barabarani? Usisahau kufollow, kulike na kushare katika official Social media platform zetu za Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Mimi ni mtangazaji wako Didi Emmanuel Mwangimba.